Gadiel ameachia mpira ule, anaucheza Daniel Mgore, naunganishwa ile, imedondoka tena, weka ile voli, wow! Morice Chukwu anachalaza voli moja mujarabu na murwa, masha Allah, na anakwenda kupewa pongezi akisherekea pamoja na bench. Ni bao la viwango vya juu mno. Morice Chukwu, mzaliwa wa Ebonyi, Nigeria. Mpira ulitokea kwa Michael Gadiel, akaucheza Mgore, ikatua kwa Maruf, lakini haikuwa bahati. Tachi ya kwanza ukadondoka kwa mara ya pili. What a volley! Hakuwa na la kufanya Daniel Johannes Mgore. Wanaandika bao Singida Fountain Gate. Itakuwaje? Kumbukumbu zikionyesha Dodoma Jiji hawajawahi kupata ushindi dhidi ya Singida Fountain Gate. Labda leo wanaweza kawa wanaendelea walipoishia. Abdul Majid Yahya Mangalo ametuma mpira huko kwa Bruno Gomes Barroso, nyota wa Brazil, inatupwa ndefu huku, iko kwa Bibat Kiombo. Oh! Second goal, Habibu Haji Kiombo bila huruma amekwenda kuwavunja moyo kabisa Dodoma Jiji. What a strike kwa mara nyingine tena, wanakutana wachezaji kwenye corner flag na bench. Alijaribu kila alichoweza Joram Nason Mgeveke, lakini akaenda kujifunga Augustine Samson Nsata. Mpira ulikuwa umeshapotea boya, akaenda kuunganisha mpira, amesababisha majanga Kiombo. Wamejimaliza wenyewe Dodoma Jiji. Agustino Samson Nsata amewaweka matatani Dodoma Jiji. Tengel Bano mwana Kibuta anapita Kibuta David, lakini Mangalo anafanya kile, amini Gadiel Michael Kamage Mbaga anafanya kile kilicho bora mara zote. Tazama kona, Mustafa Simon Lunkombi cheza hedi ile, mpira umekaa kwenye kamba. Wanapunguza, wanapunguza, wanapunguza Dodoma Jiji, wanatupa udongo kwenye nyota iliyong'aa ya Singida Fountain Gate, wanaitia dosari, wanatengeneza rekodi ya mabao matatu kutokea wawili hawa wanapokutana. Ilipigwa kona ambayo Paul Peter Kasunda akafanya kila anachoweza kuhakikisha mpira unafika kwenye lango la Singida Fountain Gate, na imekuwa hivyo. Ni mabao mawili, ni mabao 2-1, wanaongoza Singida Fountain Gate bado, na muda unaruhusu Dodoma kufanya lolote wanalohitaji kufanya.
Azam TV, burudani kwa wote.